Kinoma noma yani. So ni kitu ambacho nahisi kama kina happen kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu naona kama Crown Sports itamalizika mapema hivi alafu vitu ni vingi. Bana, asante sana wote ambao mmeshaingia hapa. Kaiza Mgawa Dani, asante sana. Na Shedrack Modesti, Amiri Mwenda, Kimwaga Junior, asanteni sana. Sasa tuanze na mechi moja baada ya nyingine kwenye World Cup special ambayo inapewa nguvu kubwa na DStv.
Hapo. Okay, twende.
Kwa nini? Ulikuwa unataka kusema?
Tunazungumzia DStv.
Yes.
Malizia.
Nguvu kubwa inapewa na DStv World Cup.
Mabosi zetu hao bwana.
Ndio, ni mabosi zetu. Sasa nimeshawaambia kwamba ndo wanatupa pawa kubwa shilingi 27,500 unalipia.
Ambapo jana tumemshuhudia Messi kupitia DStv akivunja rekodi 7 ndani ya siku moja.
Ndio. Basi lengo lako najua ilikuwa ni hilo. Haiwezekani George. Yaani haiwezekani kwamba wewe, mimi kwani sijui kwamba tuko na DStv miamba kabisa hapa. Lakini unanisisitiza, kumbe una lengo lako. Anyway, swala la Messi unajua kulizungumza hapa. Lakini tuanze na mchezo mmoja baada ya mwingine. Jana kulikuwa kuna mechi nzuri sana, mechi ambayo watu wengi walikuwa wanaitazamia kuona itamalizika vipi kulingana na jinsi ambavyo timu zote mbili kiukweli zinazungumzwa katika mabara yao tofauti. Senegal bila kusahau Ufaransa. France bana jana, na mechi ilipigwa MetLife pale New York, New Jersey, na mechi ikamalizika kwa ushindi wa goli 3-1 ambapo France wanapata ushindi. Mabao yakifungwa na Kylian Mbappe, Bradley Barcola, lakini kwa upande wa timu ya Senegal goli likifungwa na Mbaye dakika ya 95. Ilikuwa ni mechi ambayo kipindi cha kwanza unaweza kusema France walikuwa wana mfupa mgumu sana kuutafuna mbele ya Senegal. But kipindi cha pili ilikuwa ni kama mechi ambayo ni nyepesi sana kwa France. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yeah, kwa sababu kwa upande wa Ufaransa setup yao haikuwa sawa sawa. Kwa maana kwa baadhi, yes, baadhi ya wachezaji kwenye nafasi ambazo walikuwa wanacheza na aina majukumu ambayo walipewa, na naamini ilikuwa inawaletea ugumu sana kuipa timu ule mnyumbuliko ama mtiririko mzuri wa kiuchezaji.
First half.
Na nyie mkiwa na changamoto, maana yake mnayecheza naye kwake inakuwa ni faida zaidi, kwa maana ya Senegal. Wa Senegal wao walikuwa wanapata faida zaidi kwa sababu Ufaransa walikosa namna bora zaidi ya kutengeneza mashambulizi yao dhidi ya Senegal. Of course na hapa ndo hapa pongezi Senegal kipindi cha kwanza kwa sababu walikuwa na defend kwenye 4-4-2, na kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa na kaba zaidi nafasi na walikuwa wanafanya zaidi mid pressing, kukaba kuanzia katikati ya kiwanja. Lengo la kukaba zono ama kukaba nafasi ni kwamba walikuwa wanataka kuwa compact, kushikamana zaidi na kutokuwapa wachezaji wa Ufaransa space ya kutosha katikati ya mistari ya ulinzi. Lakini kitu kingine zaidi, I mean kitu kingine ambacho kilikuwa kina faida kwa Senegal, hawakuwa tu bora bila mpira, hata walipokuwa na mpira walikuwa na uimara, kwa maana kwamba walikuwa bora zaidi kwenye transition. Kuna mpira ambapo aliupoteza ukaenda kuzalisha shambulizi ambalo Nicolas Jackson aligongesha nguzo kama unakumbuka.
Ndio.
Lakini pia Ismail Sarr alipoteza nafasi ndani ya kipindi cha kwanza ambayo ilizalishwa pia, ilikuwa ni combination play kutokea upande wa kulia, alikuwa anacheza Krépin Diatta ambaye alikuwa na game nzuri sana. Na hata kwenye eneo la midfield Senegal walifanikiwa kwa sababu kuna kitu kinaitwa diagonality principles, kiza kwamba timu inacheza kutoka nje alafu anashambulia kuja ndani, kwamba pasi zinaweza kutoka kwa beki wa kati kwenda kwa mlinzi wa pembeni, alafu mlinzi wa pembeni anaipiga pasi kuja ndani, either kwenda kwa viungo washambuliaji au kwenda kwa viungo wa kati. Kwa nini wanafanya hivyo? Senegal walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanajua mtego wa Ufaransa upo, kama wao wakipita katikati, Ufaransa akipora mpira kuanzia ndani, Ufaransa anaweza wana wachezaji ambao ni hatari kwenye transition, Dembele, Mbappe, Doue pamoja na Olise. Kwa hiyo tukipita wide ni tuzunguke kuepuka risk ya kushambuliwa kwenye transition. So hata kwenye midfield nilikuwa namuona Pape, Lamine Camara pamoja na Idris Gana wakitengeneza combination au muunganiko wakiwa karibu karibu zaidi. Lakini kipindi cha pili mechi ilibadilika kwa sababu gani? Nafikiri kwenye vipindi vyote viwili jana Dembele hakuwa kwenye, ni kama mfumo ulimmeza afu kampoteza kabisa.
Yeah.
Kwa nini? Ni kwa sababu kipindi cha kwanza Dembele ndio alikuwa anatumika kama central attacking midfielder. Yani katikati nyuma mshambuliaji, katikati ya Olise na katikati ya Desire Doue.
Nyuma mshambuliaji. Due.
Lakini pia Ufaransa walikuwa wanashambulia fullback wote wawili walikuwa wanasogea juu kabisa, wakati Tchouameni ana drop katikati ya center back wawili kutengeneza back 3. Kulikuwa ni 3-1-6, watu 6 juu. Sasa kinachotokea, Ambaye anatakiwa kuja kuconnect mchezo, kuongezeka kwenye kumuongezea idadi Rabiot, alikuwa ni Ousmane Dembele. Dembele sio mzuri kwenye hilo eneo kabisa. Dembele ni yule mtu wa kuattack space, anaweza akaja kusupport mchezo lakini sio kuwa kama specialist kwenye hilo eneo, kwamba ndio afanikishe build up, afanikishe progression, timu itengeneze nafasi. Lakini kipindi cha pili Kiza, mechi ilibadilika kwa sababu ya Michael Olise.
Kabisa.
Yeah, nafikiri Deschamps aliendelea kuwaruhusu ama kuwapa leseni fullback kusogea juu, lakini sasa ambaye alianza kutumika kama kiungo mshambuliaji nyuma mshambuliaji ni Olise. Dembele akadrift kwenda upande wa kulia. Kwa Olise alivyoanza kutumika pale kama kiungo mshambuliaji, alipewa pia license ya kuwa na uhuru wa kumove kwenda maeneo tofauti tofauti ndani ya uwanja. Jana nimeona kitu cha tofauti kwa Olise, na hata kuna mdau akaniuliza mbona afanyi hivi akiwa Bayern. Olise jana alikuwa na drop mbele kabisa ya Rabiot na Tchouameni, kwa sababu Rabiot na Tchouameni sio wachezaji ambao ni specialist kwenye build up kama Kimmich, sijui Rodri, Pedri, De Jong.
Yeah.
Hawapo kwenye daraja, hawapo kwenye uwezo huo, lakini wachezaji ambao wanaweza kuofa vitu vingine vingi kwenye eneo la kiungo. Sasa Olise alipokuwa na drop, Olise alikuwa na uwezo wa kupokea mpira kwenye pressure kubwa, alikuwa anaweza kupokea mpira akiwa amewapa mgongo wa pinzani, lakini pia alikuwa na uwezo wa kudictate ama kuamuru mchezo kwenye eneo la kasi. Yaani alikuwa anaamua, yeye ndio alikuwa anaamua sasa Ufaransa tunashambulia muda gani na muda gani tunatakiwa tucheze, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Afanye hivyo akiwa na Bayern, kwa sababu Bayern kwenye midfield wana Kimmich ambaye anaweza akafanya hiki ambacho Olise anafanya, lakini at the same time wana Harry Kane ambaye ana uwezo kufanya hiki ambacho Olise alikuwa anafanya jana, na ndio maana sasa threat ya Olise ni akitokea pembezoni mwa uwanja zaidi.
Anafanya.
Kwa nafikiri kitu kingine pia ambacho kilikuwa kinaangusha kwa asilimia kubwa sana Ufaransa, bila mpira walikuwa na defend kwenye 4-4-2 kuanzia kipindi cha kwanza.
Ufaransa au Senegal?
Ufaransa wakidefend kwenye 4-4-2 walikuwa ni, inakuwa ni passive block, yani ni muundo ambao au sio active, yani pressure yake ilikuwa haina nguvu wala ilikuwa haina mwendelezo, ni kama wanazuia tu kwamba nyie msivuke hapa, lakini hatuwezi kuwafuata kuja kwenu.
Okay.
Lakini kipindi cha pili Kiza, Ufaransa walifanya reaction kweli kweli, kwa sababu walianza kuwa press na ndio transitions zilipoanza kuzalishwa.
Ile
Nakumbuka goli la tatu namna ambavyo lilipatikana.
nimeona ametoka kufunga Ibrahim Mbaye upande wa Senegal, lakini muda sio mrefu.
Mpira umeanza ghafla tu, mpira umepolwa katikati ya kiwanja likawekwa goli la tatu.
Goli la tatu.
Ni kwa sababu ya intensity na pressure ambayo waliamua kuiapply wakati hawana mpira, especially kipindi cha pili.
Basi ya Michael Olise unahitaji kitaalam.
Da.
Au mtaani kwenu?
Ese, sijui nihitaji.
Au kipindi ukiwa kwenye prime yako mlikuwa mnahitaji hizo pasi?
Dai bwana, prime yangu imeisha mapema.
Wewe moja kati ya wachezaji wachache sana ambao prime zao zimemalizika.
Yaani kati
Prime yako ilikuwa na miaka mingapi?
mapema mno. Aise, fanya tuanze kuanzia anyway,
Sema miaka miwili. Anyway, katika miaka miwili ya prime yako hiyo pasi hamjapatiaga jina.
I said nimekosa jina kwa sababu okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Najua mimi mwisho nimegusa mpira, yani ile touch ball, au sio? Yani ile mazoezi kila siku ni 2019, that was the last time.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo terminologies nyingi zitakuwa zimenipita za mtaani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Nimekuelewa.
tukija kuna mchezo kwa upande wa Olise, nadhani kuna siku nishia kuzungumza hapa kwamba kuelekea kombe la dunia tukimtoa Kylian Mbappe, inawezekana Michael Olise ndiye mchezaji muhimu kabisa kwenye timu ya taifa ya Ufaransa.
Yes.
Ni mchezaji ambaye ataenda kuamua kwenye maeneo mengi sana ya ushambuliaji. Wakiwa wanahitaji mchezaji ambaye anaweza akaoperate kwenye maeneo mengi. Amezungumziwa Dembele. Unajua Dembele kwa nini anashindwa kuhudumu kama attacking 10? Kwa sababu role yake imeshabadilika ndani ya misimu takriban miwili mitatu. Amekuwa akicheza kama false number 9. Ndio kitu ambacho kinachopelekea hata anapokuwa kwenye timu ya taifa ya Ufaransa, yeye na Kylian Mbappe ambaye Mbappe anacheza namba 9, kuna maelewano fulani hivi huwa anakosekana.
Yeah, nakosekana.
Ni either Dembele ajikute yupo kwenye mstari wa kwanza kabisa wa ushambuliaji ambao ni namba 9, timu ikiwa haina mpira, na Kylian Mbappe anakuwa ana drift kwenda pembeni. Tayari ile eneo la kati ambapo Rabiot pamoja na Tchouameni wanakosa mtu wa kuconnect team. Na ndio maana hata jana alipotoka Dembele, Olise akaenda pale. Akawa kuna vitu vile ambavyo anaweza akavi offer. Anaweza aka offer akiwa anatokea kulia, bado anakuwa na threat, akiwa anacheza pia eneo la kati ambalo mimi binafsi naamini yeye ndio anapaswa kuwa anacheza kwenye eneo hilo na sio Rayan Cherki.
Yani kwenye mechi ambazo zinakwenda mbele, nadhani itakuwa ni vyema kama Michael Olise akicheza kama namba 10 alafu Dembele, kwa sababu mimi naamini bado ile energy ya kurudi nyuma, energy ya kupress anayo. Akienda eneo la kulia ambalo amecheza kwa muda mrefu, bado anaweza akawa ana ufanisi mkubwa. Kwa nini? Olise anamcompliment vizuri Mbappe. Mbappe ni mtu ambaye anapenda sio kustick ndani ya box peke yake, lakini kukimbia kwenye channels zile half spaces ambazo akiwa anakimbia mara nyingi kumekuwa kuna mianya mingi sana, kwa sababu Mbappe anapenda akiwa anakimbia, lakini anajua kabisa kwamba utapiga pasi kwenye channel ambao mimi naweza nika attack.
Yeah.
Unaweza kuona hata mabao ambao alofunga jana ni mtindo ule ule. Kwa hiyo
Na ambayo amekosa pia.
na ambao amekosa, na nadhani kuna hizi build up kuelekea kwenye kombe la dunia, confidence kwa Mbappe kama ilikuwa iko chini kwa sababu alikuwa haperform. Haya mabao mawili ambayo amefunga jana inawezekana akawa amemrudishia ile confidence.
Okay, sawa.
Lakini
Nafikiri kuna dakika moja kwa sababu kuna vitu vya kuongea.
yeah, kwenye hichi ambacho of course kuna kitu nimewaza ambacho naamini hata Deschamps anakifikiria hiki kitu. Unajua Mbappe anatumika kama mshambuliaji. Lakini jana Mbappe alianza kuwa na threat zaidi alipoanza kufanya movement kutokea upande wa kushoto.
Short.
Angalia hata lile goli alivyofunga lile goli. Unajua lile goli lilivyofungwa kiza? Olise lisha la kwanza, Olise alisha notice Mbappe anafanya mkimbio katikati ya masenta back wawili, ni Akate pamoja na Koulibaly, na anatokea kushoto.
Goli la kwanza.
Sasa kinachotokea ni kwamba nafikiri ni trade off, yani kama amebalance risk. Unajua watu wengi wanazungumzia issue ya Rayan Cherki, lakini unajua Desire Doue kitu ambacho anakiweka kwenye watu wanne wa pale mbele, Desire Doue anaipa team balance kwenye defensive transition. Yani timu ikipoteza mpira, ule uwezo wa kureact kwa haraka na kuanza kuzuia, Doue anakupa.
Ni mzuri, ni mzuri sana.
Lakini work rate yake pia tofauti na Rayan Cherki ambaye anaweza akakofa creativity kubwa, lakini work rate yake ikawa sio nzuri sana.
Yuko sawa. King work rate sense. Hiyo pia na apply kwa Bradley Barcola pia.
Yeah, of course.
Yeah. Okay. Sasa nafikiri tutazungumza vitu vingi. Kuna vitu vingi sana hapo kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Tukirudi kwa Senegal, sijui nimuuliza nani hili swali, lakini Nicolas Jackson, moment kama zile unazipata mara chache sana kwenye World Cup, kwenye tournament kubwa ya kidunia kama hii. Ni lini ambapo unaweza ukabadilika na kusema sasa nijifunze, sijui sasa sijajua ni issue ya kujifunza au ni swala la mchezaji mwenyewe binafsi, lakini ilikuwa ni sehemu ambapo France hata kama wasingeshinda ile mechi, but France walikuwa wanaondoka magoli zaidi ya mawili katika ule mchezo wa jana.
Senegal.
Senegal.
Yeah, Senegal, yes. Na nafasi kama mbili kama sijui tatu amekosa Nicolas Jackson.
Yeah, ni kweli unachokizungumza.
Imekuwa ni miaka nenda miaka rudi, au ndio tunasema sasa ni mchezaji mwenyewe amekubali kustack katika eneo hilo, au ndio uwezo ulipoishia maybe?
Samaki mkunje
Sasa wewe unataka kutupeleka noma sana.
Yeah, ni kweli unachokizungumza. Haitokei mara moja au mara mbili, imekuwa ni mwendelezo kutokana na hayo matukio ambayo yanajirudia mara kwa mara na katika michezo tofauti tofauti. Unajua World Cup ni jukwaa kubwa sana kwenye mpira wa miguu ambapo karibia dunia nzima inatazama, especially mechi ya Senegal dhidi ya Ufaransa. Ni mechi ambayo ilikuwa inatazamwa karibia na watu wengi sana. So kuna muda unatakiwa ku step up. Ku step up kwa maana gani? Lazima uthamini ile nafasi uliyoipata, kwa sababu kwa Nicolas Jackson pale huenda Malik Shaw angeamini, Pape Shaw angeamua kwamba naweza nikamchezea. Unaona output ambaye baada ya kuingia, huenda angeamua ambaye acheza winga wa kushoto, Sadio Mane acheza kama false number 9, kwa sababu amecheza akiwa na Liverpool.
au Ibrahim Sarr?
Au
Baba Dieng
Bamba
Bamba Dieng ameitwa?
Bamba.
ameitwa.
Yes, alicheza jana.
Oh, jana aliingia kumbe.
Yeah.
Ah, okay.
Umenielewa?
Kitambo sana sijamuona ndugu yangu wewe.
Ni favorite.
Nakubali sana.
Lakini yeah, kwa hiyo hata Sal anaweza akacheza kwenye lile eneo.
Ambaye sana naye jana pia ametunyima mabao.
Yes, unanielewa? Kwa wakati mwingine ni changamoto ya, nafikiri pale ni more issue za technical zaidi. Kwa sababu mpaka anapata nafasi manake tactical awareness yake iko sawa.
Yeah.
Anaelewa muda gani wa kufanya movement, muda gani wa kufika kwenye yale maeneo na muda gani wa kucombine na wenzie kushoto, kulia, katikati ya kiwanja. Sasa unapokosa magoli ni issue ya kiufundi ama ujuzi tu, kuna sehemu umepungua, umekosekana. Kwa nafikiri hayo ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake na anatakiwa kuyarekebisha sana.
Hata kama umpeni Adrien Rabiot, sifieni basi pasi yake aliyopiga kwa Bradley Barcola hiyo. Kaichapa pasi kweli, zile pasi zinapigwaga na wachache.
Unajua Adrien Rabiot kwa watu ambao labda amepata nafasi ya kumwangalia akiwa wa moto pale PSG, Hata Milan sasa hivi.
Kiza, mbona unauliza maswali ya Ufaransa ukiwa unatoa tabasamu hivi?
Sio vitu vya kushangaza sana kwa sababu huo ubora anao na ni vitu ambavyo watu wanategemea wawe wanavifanya kila siku.
Yes.
Hasasa katika eneo ambalo anacheza kwenye eneo la kiungo. Zile ni pasi ambazo Adrien Rabiot tunategemea ziwe anazifanya kila siku. Ni mchezaji mzuri akiwa na dribble, ni mchezaji mzuri akiwa na kaba, ni mzuri kwenye build up. Lakini sasa tuna kwa wale mashabiki wa Ufaransa, kwa sababu mimi sio shabiki wa Ufaransa, kwa wale mashabiki wa Ufaransa wanategemea waone kabisa, waanze kuona mchango wake kwenye ushambuliaji, na moja wapo ni ile pasi ambayo alimpa Bradley Barcola siku ya jana.
Barcola. Komposha nzuri sana lakini mwamuzi alitunyima penalti, eh?
Yeah, kwangu mimi ile ilikuwa ni penalty.
Tunyima penalti. Sadio Mane anafanya, haikuwa tako, haikuwa chochote, ilikuwa ni madhambi ya moja kwa moja kwenye box.
Yeah.
Nafikiri pia sometimes techniques za uzuiaji hazikuwa zime apply vizuri sana, lakini mwamuzi ameenda kuangalia kwenye VAR pia ameshindwa kutupa nani penalti.
Na ukijaji lile tukio kwa picha za mnato wanaziita, unaweza ukaamini kwamba hakukuwa na madhambi, lakini watu wale wachezaji wale wakiwa kwenye kasi, Sadio Mane ule mguu ni kuna namna aliutrip ule mguu wa kushoto wa Kylian Mbappe. Kwa hiyo ile contact moja kwa moja ilistahili kuwa penalty.
Yes. Sawa. Mechi iliyofuata hapa nafikiri tutaizungumzia sana, lakini ni mechi ambayo lazima tuzungumzie, debut ya Erling Haaland katika michuano ya kombe la dunia. Kwa mara yake ya kwanza anashiriki World Cup, anafunga mabao yake mawili na Haaland akishangiaga akishatia sehemu maguu hivi. Inaeleweka ni kitu gani ambacho anakifanya. Mfano kwa Champions League ana mabao sasa hivi ameshafika zaidi ya 55 kuelekea 60.
Yes.
Na safari hii ameingia sasa kwenye World Cup katika ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya timu ya taifa ya Iraq. Basi na yeye anatia chuma mbili safi kabisa. Hii tunaizungumziaje mechi yake ya kwanza kama mshiriki mpya wa World Cup?
Yeah, katika mechi ambayo mimi binafsi ya Argentina tutakuja kuizungumza, nikopo, yani obvious ikopo lazima niiangalie, lakini katika mechi ambayo nilikuwa na ngoja kuiona ilikuwa mechi ya Norway dhidi ya Iraq. Kwa sababu safari yao kuja kwenye kombe la dunia Norway wamekuwa very entertaining. Tukija kwa Haaland, amefunga kwenye mechi yake ya kwanza ya Premier League, amefunga kwenye mechi yake ya kwanza ya Bundesliga, amefunga katika mechi yake ya kwanza ya UEFA Champions League na jana amefunga katika mechi yake ya kwanza ya kombe la dunia. Katika umri wa miaka 25 unategemea kwamba kuona akifunga mabao mengi iwapo Norway wakacheza katika edition 2-3 zilizopita. Na katika kitu ambacho jana kumradhi, Erling Haaland amekifanya na kimenifurahisha ni kuona ni kwa namna gani msimu ulioisha akiwa na Manchester City alikuwa anajitahidi sana kufanya movement akiwa hana mpira.
Amefanya.
Akiwa hana mpira ni kwa namna gani anaweza akau-affect mchezo, ni kwa namna gani ambavyo anaweza akawalazimisha timu pinzani walau kwa ile pressure anayoiweka kufanya kosa dogo ambalo litampa faida yeye kuweza kufunga bao. Ni kitu ambacho jana ameweza kukifanya kwenye bao lake la pili. Lakini pia ni kwa namna gani ambapo anaweza akacheza na mshambuliaji mwenzake ambaye ni kinara, namzungumzia Alexander Sorloth. Ni kwa namna gani ambavyo anaweza akawa anapishana. Haaland kuna nyakati unamkuta yupo upande wa kulia, sio kitu cha kawaida kumkuta Haaland anacheza nje ya box, lakini kutokana na mahitaji ya timu, kutokana na timu jana haikucheza vizuri hasa kipindi cha kwanza, kwa sababu ya namna ambavyo build up yao anaifanya. Ukiangalia kuna ile pivot ambapo Odegaard alikuwa anakuja mara nyingi anapata mpira, lakini watu wa kuweza kuconnect nao kwenye hasa upande wa mbele, watu ambao wanaweza kukaa na mpira muda mrefu, nadhani kopo ni Nusa peke yake, Antonio Nusa peke yake.
Antonio Nusa.
Haaland sawa, anaweza kukaa na mpira, lakini kuna zile hold up play, sio mtu ambaye unategemea kwamba akae na mpira kwa muda mrefu huku wachezaji wengine wanafanya movement kuweza kuingia ndani ya box.
Yeah.
Lakini tukirudi kwa Haaland, ni performance ambayo unaitegemea kutoka kwa mshambuliaji ambaye watu, mi binafsi naamini hatumpi ile thamani, ile praise, ile heshima anayostahili kwa sababu ya kitu kimoja.
Heshima yake.
Tumezoea kumuona anafanya. Kuna standard ambayo ameiweka Haaland,
Asipoifikia mwenyewe tunaona kama ni mchezaji mbaya.
mchezaji mbaya. Lakini tukirudi hapa tukiangalia misimu mitatu ya Premier League, tunazungumza kwamba dunia, lakini Premier League nani ambaye amekuwa mfungaji bora misimu mitatu iliyopita?
Mfululizo ni yeye.
Ni yeye mwenyewe. Lakini watu watauzungumza msimu wake wa kwanza, lakini wa pili na watatu hawazungumzii. Kwa sababu gani? Aliweka standard yeye mwenyewe, anabidi awe anaifikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni debut nzuri kwake. Kuna hii hatua ya makundi, anaweza akafunga mabao matatu mengine ya kuanzia, na ana umri wa miaka 25. Kwa hiyo aombe tu kwamba Norway waweze kwenda kwenye finali zingine tatu, akiweza kufunga walau 15 goals Hii ndio tunasema kwamba kwa sababu kama Delima aliweka mabao 15, Miroslav Klose 16, ina maana pamoja na Lionel Messi sasa hivi, ina maana mtu pekee ambaye anaweza akaenda kuzivunja zile record ni Kylian Mbappe, ndio mtu pekee kwa sasa hivi.
15, yes. 16.
Kwa Haaland anaweza akastamp kesi yake kuna haya mashindano walau kuweza kusogea pale, na mwisho wa siku, kwa sababu tunapozungumza ubora wako, kuna nyakati ambazo huwezi kujitetea, upo kiwanjani kwenye stage kubwa za dunia kama hizi, tutaanza kuziangalia namba zako hasa kwenye upande wa magoli.
Kabisa. Yes, wakipata ushindi wa goli 4-1. Huu ni uchambuzi fresh kabisa kutoka kwake Kavion Nasir kwa siku ya leo. Sometimes kwenye maisha unaweza ukawa kama ndugu Ayman Hussein, unajifunga lakini wakati mwingine unajisaidia pia kufunga goli. Alifunga magoli mawili, moja la kujifunga, moja la kufunga, na mwisho wa siku ikawa hivyo. Sasa mechi iliyofuata ni mechi kati ya timu ya taifa ya Argentina dhidi ya timu ya Algeria. Ni mechi ambayo pia Argentina ilibidi waingie kidogo kwa kujitazama vizuri, kwa sababu wakati mwingine inawezekana vitu vikachange kwa wakati husika kulingana na jinsi ambavyo tournament ya World Cup imeenda hivi sasa. Timu zinafanya mambo ambayo huyatarajii. So hata kocha Lionel Scaloni alijua hilo na akasema kwamba watu wasijiamini sana. Ushindi wa goli 3-0 dhidi ya timu ya Algeria, George Magunga. Ilikuwa ni performance, tuzungumzie overall performance ya Messi tuizungumza, but overall performance ya timu ya taifa ya Argentina as a defending champion, bingwa mtetezi, unaizungumziaje?
Yeah, ilikuwa ni masterclass. Ilikuwa ni performance ambayo wanatukumbusha kwamba wao bado wana hold au wanalishikilia lile kombe la dunia, bado bingwa mpya hajapatikana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa na mashaka, kwa sababu unajua kwenye mashindano pia kuna PR zinafanyika sana. Ilifikia mahala ambapo kuna watu walianza kuiona Argentina kama si aina ya timu ambayo inaweza ikafika kwenye hatua za juu zaidi. Yes, walikuwepo watu.
Kwa sababu alishachukua, kwa sababu kikosi chao hakina quality.
Yes, yani watu wakizungumzia Argentina wanadhani labda ni Messi, na wakimrate Messi sasa hivi nafikiri pia Messi hata jana ametukumbusha kwamba umri umesogea, lakini anachoweza kutoa uwanjani inawezekana kuna vijana wengi bado hawezi kufanya. Kwa hiyo kwa performance pia nafikiri jana Scaloni alikuwa anamtumia message De La Fuente kwamba unaweza ukatumia viungo wengi kwenye timu na bado ukawa tishio zaidi mbele ya mpinzani wako. Ndio kitu ambacho jana amekifanya, kwa sababu ukiangalia lineup kwenye ile back four kulikuwa kuna Lisandro Martinez, Christian Romero, Medina pamoja na Montiel.
Facundo Medina, Montiel,
Kwenye eneo la kiungo alikuwepo Enzo Fernandez, Mac Allister, De Paul pamoja na Thiago Almada, wakati Messi pamoja na Lautaro Martinez muundo ulikuwa ni 4-4-2.
Thiago Almada. Kifupi timu haina winga hata mmoja.
Of course, lakini kuna principles ambazo Scaloni yeye alizungumzia, nafikiri ni kama miezi minne iliyopita, nilikuwa nimebookmark ile story yake. Akasema yeye anaamini kwenye kushinda mechi lazima ufanye vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima uiaffect mechi yako unapokuwa na mpira zaidi na bila ya mpira. Lakini unapokuwa na mpira, alikuwa anazungumzia namna ambavyo timu inaweza ikatengeneza uhusiano wa kiutendaji ili kuleta picha iliyokamilika na timu kupata matokeo. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba alikuwa anaamini ukiwa na idadi kubwa ya watu kwenye eneo la kiungo ambao wakawa na complement, wanashabiana sifa ili kuleta tafsiri sahihi au maana sahihi kiutendaji, ni rahisi zaidi kuwafikia washambuliaji ili kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi ya jana, Argentina kwenye eneo la kiungo kiza walikuwa wanatengeneza faida ya wachezaji wengi zaidi kuliko hata wapinzani wao. Na ndio maana kitu ambacho wanakipata pale tunasema wanatengeneza kitu kinaitwa position superiority. Wachezaji wako wanakuwa kwenye nafasi bora zaidi kuliko wachezaji wa timu pinzani.
Pinzani.
Lakini alibalance profile kwenye eneo la kiungo. Wakati huo wakina nani? Kwa sababu timu inaposhambulia lazima tutengeneze mapana ya uwanja. Faida ya kutengeneza mapana ya uwanja ni kumfanya mpinzani wako kukaba kwenye eneo kubwa zaidi. Ukikaba kwenye eneo kubwa, uwanja unafunguka. Kwa hiyo uwanja unapofunguka, timu inapata njia za kupitisha mpira na kwa baadhi ya wachezaji kufanya runs kwenye zile channel. Kwa hiyo Almada upande wa kushoto, lakini Montiel upande wa kulia.
Kulia.
Lakini pia alikuwa anahitaji hawa watu wawili plus Lautaro Martinez kuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kinaitwa depth. Depth ni pale ambapo timu inafanya mikimbio mingi vertical kwenda mbele. Mkifanya mikimbio kwenda mbele, mnasababisha defense ya timu pinzani kurudi nyuma. Inaporudi nyuma, manake mnaifungua timu kwa mapana na kwa urefu. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaweza wakaishi, especially Messi, katikati ya mistari ya ulinzi baada ya watu watatu Kuitanua defense ya timu pinzani. Lakini kitu kingine ambacho nilikipenda kwenye hiyo issue ya balance ya profile, una Mac Allister na Enzo ambapo ni wachezaji ambao wanaweza ka control.
Kwanza wajamaa tuwapige makofi sana kwenye eneo la kiungo, wamefanya kazi kubwa. Tena Mac Allister mchezaji ambaye tuliaminishwa kwamba msimu huu amefanya vibaya, lakini angalia kazi aliyofanya kwenye midfield jana.
Yes. Ameflop. Yeah, Mac Allister na Enzo wanaweza ka control mechi yako hata kwa mwezi mzima. Trust me.
Lakini George, kuna muda kama dakika 15 hivi za mwisho za kipindi cha kwanza kiungo cha Argentina kilipata shida, kama unakumbuka.
Yeah, kilipata shida kwa sababu gani unajua? Kwa sababu Algeria setup yao bila ya mpira nafikiri walikuwa ni man oriented zaidi, kwamba tufanye money pressing, kwamba mtu na mtu. Unapofanya money pressing una limit time na space, muda na nafasi. Kwa hiyo hata uwe na technique kiasi gani, inawezekana usiteseke sana, lakini tayari kukawa kuna ghasia ama kuna fujo unazipata kutoka kwa wapinzani.
Yeah.
Na lengo la Algeria ni kwamba walikuwa wanalazimisha kufanya turnovers, kwamba Argentina wana build ama kujenga mashambulizi kutokea nyuma. Na nafikiri kitu ambacho kiliwakwamisha zaidi Algeria ni uwepo wa Lisandro Martinez, my brother.
Licha alifanya kazi pale.
That guy, ile composure ni ya hatari. Yaani akiwa na mpira mguuni, kuna muda Amine Gouiri pamoja na Masa, I mean Maza, Ibrahim Maza walianza kuwa na fear ile kwamba uoga ukiwa press wale watu ya finishing, kwa sababu ukiwa press unaacha space.
Haji Musa. Ibrahim Maza.
Nyuma yako kuna Enzo, kuna Mac Allister, kuna Rodrigo De Paul, mbele yao kuna Messi, tayari kuna diamond kuna diamond shape wanaitengeneza watu watatu plus mtu mmoja. Tayari Argentina wanaweza kuprogress mashambulizi kwa haraka sana. Kwa nafikiri sina cha kuwalaumu Algeria. Nafikiri maji yalikuwa marefu sana kwao.
Kama shabiki wa Lionel Messi, kuna tukio moja nililiona la Messi kumkanyaga mchezaji mmoja. Uliona hilo?
Nimeiona.
Sikumbuki ni ule beki wa Algeria wa katikati.
Aissa Mandi.
Mandi, yes.
It's your Monday, yeah.
Ile kiukweli ni red card.
Okay. Naomba niwe bias na nimeliweka wazi kabisa.
Uwe basi tena.
Naomba niwe bias kwenye nataka niuzungumze ukweli, lakini mwisho wa siku nitakuwa bias mimi mwenyewe kwenye huo upande, yeah.
Asa unatakiwa uzungumze ukweli. Okay. Sawa.
Ni tukio ambalo kweli lilistahili kadi nyekundu kwa sababu cha kwanza Aissa Mandi, eh? Yeah, Aissa Mandi amedondoka, lakini kipindi anadondoka Messi kipindi amemwattack from behind bado alimkanyaga. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ni tukio ambalo lilikuwa linastahili kadi nyekundu kwa Lionel Messi, lakini mimi binafsi nishashuhudia matukio kama hayo kipindi cha nyuma, kipindi hata VAR bado haijaja. Kipindi Barcelona ipo kwenye prime kabisa. Yeah, kuna matukio ambayo either unakuta Xavi au Iniesta amefanya, wanastahili kupata kadi, lakini referee unakuta hatoi kadi. Kuna baadhi tu ya wachezaji ambao wana hiyo pass, yani kwamba kutokana na ule ubora wao, kutokana na ule tuseme ufalme wao kwenye soka, kuna baadhi ya matukio tu ambayo tunakuta yanaenda upande wao, na trust me haitokuwa debate. Yani tukio limetokea leo, lakini baada ya siku mbili tatu sio tukio ambalo litakuwa linazungumzwa ama kukumbukwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo mimi na believe kwamba lilikuwa linastahili kupewa kadi nyekundu, lakini ndio tunakuja sasa pale ubora wa Lionel Messi, labda waamuzi tukuwa na ile haiba ya aibu kwamba okay, huu ni Lionel Messi, tukimpa kadi nyekundu dunia inatuonaje?
Kadi nyekundu.
Kwa sababu kuna watu ambao watu wanalipa fedha zao kwenda kuwaona kiwanjani, Lionel Messi akiwepo mmoja wapo. Lakini tukirudi kwenye upande wa haki, anyway, hakuna haki, tunafahamu. Jemedari anatuambiaga mzee wetu kwamba bwana Faza anasemaga hapa hakuna, yani hakuna haki kwenye inapokuja kwenye swala la soka. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ni red card, lakini ndio hivyo, mwamuzi yeye mwenyewe.
Mimi hata mimi naamini ilikuwa red card, but unajua mechi nimeiangalia kwa sababu mimi ni mshabiki mkubwa wa Messi, so napenda sana kufuatilia mechi ambazo anacheza na details tofauti. Kuna fouls, unajua kwanza mechi imalizika na kadi yote hata moja. Ukifuatilia hamna kadi ya njano wala kadi nyekundu. Na kuna foul moja, kuna mtu atanikumbusha hapo. Kuna mchezaji wa Algeria amempiga beki wa Argentina. Kama alikuwa sio beki sikumbuki ni nani, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye
Alimpiga Thiago Almada.
Almada.
alikuwa Thiago Almada, eh?
Mpira wa juu ulikuwa
Alikuwa alimpiga kipeps.
No, alikuwa ilikuwa ni ground duel.
yeah. Wana sprint. Ground yeah.
Yes.
Alafu na hicho kipepsi sio kwamba eti walikuwa wanaogombea ule mpira, no.
Mpira ulikuwa chini.
Intentional.
Alimpiga baada ya, yani ilikuwa ni intention kabisa, but sikuona Chochote. So speaking of red card, nafikiri Messi alitakiwa kupata kadi nyekundu na tukio hili pia nalo litakiwa litokewe, lipewe kadi nyekundu kwa sababu hauwezi ukampiga mchezaji kipepsi tena kwa kudhamiria.
Kadi nyekundu. Kipepsi.
Bora mngekuwa mnagombania mpira wa hewani. Kwa hiyo
Na hapo hapo kuna hayo matukio yote nastahili red card, lakini unaweza ukapima uzito kama kuna moja ilikopo so direct, lakini lingine kwa sababu ilikopo tu ni ile ni duo ambao imetokea kwamba umeattack from behind, inapaswa kuwa hivyo kutokana na sheria. Kwa hiyo
Yeah, otherwise nafikiri tusubirie tuone next game kwa Messi kwa sababu goli lake, magoli matatu aliyofunga leo, kwanza ni mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kupiga hat-trick kwenye World Cup, lakini pia wakati huu pia anafikisha mabao 16 kwenye kombe la dunia akivunja rekodi ya Ronaldo de Lima na 16, 16, yes.
Hivi ni 16, 17, 16. Okay.
So next time akifunga atafikisha magoli 17 au atakavyoamua mwenyewe, lakini leo ni goli lake la 16, so ni joint top scorer sawa sawa na Miroslav Klose wa timu ya taifa, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani. Sawa eh? Sasa leo ndio leo. No, sijamalizia mechi moja hapa. Mechi ya Austria dhidi ya timu ya Jordan. Austria wamepata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Jordan. So tusubirie tuone itakavyokuwa kwenye michezo mingine, lakini nikikwambia tu mabao ambayo magoli yamefungwa na nani? Yamefungwa na mchezaji mmoja anaitwa Romano Schmid ambaye nafikiri kwa watu ambao wanaangalia Bundesliga wanamfahamu, anacheza timu ya Werder Bremen, lakini pia wamefunga magoli mawili hawa majamaa.
ndio
Sawa eh?
goli la kujifunga dakika ya 76 kwa upande wa Jordan, kwa hiyo inawapa faida Austria, lakini ndugu yetu Arnautovic kama kawaida kwenye penalty dakika ya 90 zile za nyongeza ambazo ziliongezwa 12 kwa aka convert penalty, kwa hiyo wakashinda kwa mabao 3-1 huku bao la Jordan likifungwa na All One katika dakika ya 50.
Austria. Yes. Leo sasa, leo kuna mechi leo. Sasa unajua ushabiki wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo umesababisha watu wamlazimishe Ronaldo baadaye kufunga magoli matatu au zaidi ili kuwazima watu midomo. Ni Portugal dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, George Magunga, na sijajua kwako unautazama vipi huu mchezo?
Yeah.
Je, ni mchezo ambao Ureno wataingia wakiwa wamerelax au wanaenda kuingia wakijua wanakutana na timu ambayo nayo ina wachezaji wengi sana ambao wanacheza Europe na bora pia?
Yeah. Hapana, itakuwa tofauti kabisa. Na nadhani ama naamini ukitaja mataifa ambayo yanapewa nafasi kubwa kushinda hii michuano kwenye hii makala ya World Cup, Portugal ama Ureno ni taifa ambalo linazungumziwa sana na wanataka kutengeneza mazingira tofauti kidogo, kwa sababu unaposhinda mechi ya kwanza unajitengenezea faida kubwa zaidi kuliko hata ukapoteza ama kudondosha hizo alama mbili kwa kupata sare ama kufungwa kabisa na kudondosha alama tatu, kwa sababu mechi ni tatu kwenye kundi. Kwa ukishinda mechi moja kwenye hizo mechi mbili ukatafuta hata sare inakutengenezea nafasi nzuri zaidi, na ukizingatia hii pia kwenye hii michuano kuna hatua za playoff ama kuna wachezaji kuna timu zitapita katika ule mchakato wa playoff, kwa sababu timu ni 48. Kwa hiyo kwenye timu 48 makundi ni 12. Timu zitapita 12. Kwa hiyo timu 4 zitakuja kuongeza kutengeneza idadi ya timu 16.
Yes.
So ni mechi ngumu, lakini bado na matumaini ya Portugal kwenda kushinda huu mchezo, kwa sababu kikubwa zaidi ambacho Portugal wanacho katika ubora wa DR Congo waliokuwa nao katika kila eneo, basi Portugal wana njia ya kukabiliana na huo ubora katika kila sehemu wana njia ya kukabiliana na huo ubora.
Kila sehemu.
Silaha kubwa DR Congo ni namna ambavyo wanatengeneza setup yao kiulinzi. Wapo compact kweli kweli, lakini wapo aggressive. Yani kama wana press basi kuanzia kwenye intensity, physicality, athleticism, hivyo ni vitu ambavyo wanahakikisha vinakuwa juu kweli kweli. Lakini Portugal wana uwezo wa kukabiliana hivyo vitu kivipi? Hata kama DR Congo ataamua kudefend kwenye mid to low block, kuanzia katikati kuja kwenye eneo lao, na naamini ukitazama profiles za wachezaji wa Ureno wanaweza kukabiliana na hiyo situation.
Mid block.
Mfano unahitaji labda kuwa na wide players ama wachezaji wa pembeni wenye uwezo wa kudili kwenye one on one situation, ama mmoja dhidi ya mmoja ama mmoja dhidi ya wawili, watu ambao wataanza kuifungua defense kutokea pembeni. Wanao hao watu. Wana mtu kama Leao upande wa kushoto, lakini pia wana mtu kama Neto upande wa kulia.
Au Bernardo Silva.
Yes, Bernardo, wana Conceição, I hope ameitwa, yupo kwenye
Sawa? Yeah,
Yupo.
timu.
yupo.
Yes, lakini pia Wanaweza katengeneza overload ama faida ya idadi kwenye hayo maeneo kwa kuwatumia fullback wao wote wawili.
Super sub.
I hope huenda labda Joao Cancelo pamoja na
Nuno Mendes
Nuno Mendes.
Nuno anaweza akaanza kutokana na nature ya mchezo. Ni offensive fullback wawili ambao wana ujuzi wa hali ya juu sana wanapokuwa kwenye final third ama kwenye theluthi ya tatu ya uwanja, kwa maana eneo la mpinzani. Lakini pia tukija kwenye eneo la kiungo, wanao viungo ambao wana uwezo wa kuhimili kwenye mipambano, mtu kama Joao Neves, mtu kama Ruben Neves yupo kwenye timu, lakini wana viungo ambao wanaweza wakaoperate between the lines, watu ambao wanaweza kucheza kwenye maeneo finyu zaidi. Namzungumzia Vitinha, namzungumzia Bernardo Silva, namzungumzia Joao Felix, lakini pia wana serial winners hata kwenye set play, kwa maana mipira ya kutenga ile watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi na kuamua mechi, mtu kama CR7, Goncalo Ramos wapo kwenye hiyo timu
Cristiano Ronaldo. Safu yako ushambuliaji ya Ureno unaipangaje leo?
leo. Leao, alafu CR7, japokuwa okay, sawa CR7, alafu I think Neto kwa sababu ya offensive transition kulia, lakini kwenye hii timu na hakuna namna natamani Joao Felix angeanza.
Kulia kule. Unatamani Felix angeanza.
Yeah, natamani kwa sababu najua ni ngumu, lakini natamani Joao Felix
Kwa nini usimtumie Felix kama winga wa kushoto?
wa kushoto, winga wa kushoto.
defense off.
Namtaka Leao kwa sababu I think Leao ni better zaidi akitokea kushoto kuliko Joao Felix.
Kweli.
Felix ni danger, ni hatari kubwa sana akiwa nyuma mshambuliaji au kwenye zile half spaces.
Kwenye nusu nafasi.
Kwa hiyo nadhani itakuwa hivyo, lakini ingekuwa ni amri yangu mimi,
Mchezaji wako kipenzi hujamtaja, unajua. Nafikiria hapo unamweka wapi?
Bernardo Silva. Bernardo Silva atacheza kwenye eneo la kiungo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.